Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo bwana tuzungumze michezo. Niko naye hapa chuba kweli kweli, mwite mwamba Steven Mapunda Garincha. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana, ikiwa anapatiwa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri, uzima upo na haulalamiki, na hiyo ndio asili yake.
Ah, mimi niko vizuri. Mungu ni mwema sana. Kabisa kabisa.
Bwana, dakika ndio hizo tena zinakwenda kukatika katika, wanasema game on. Young Africans versus Al Ahly ni mechi ya kisasi, ni mechi ya hatima kwa Young Africans.
Mm, mm, mm,
Miongoni mwa mechi ambazo Young Africans wanazitaka ni hii.
mm,
Young Africans wanaitaka na si kitoto na nipate uzuri wanaitaka kiutu uzima na wanaitaka kwa ajili pia kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya robo fainali.
mm, mm, mm,
Kwanza tuanzie hapo, unaiona nafasi ya Young Africans kupata matokeo ya ushindi kwenye huu mchezo?
mm. Of course nikiangalia namna ambavyo wamecheza katika kundi lao, kundi ambalo limehesabika kuwa ni kundi la kifo, ni kundi gumu, ni kundi ambalo kuna wachambuzi walidiriki kusema kwamba hawataokota alama hata moja.
Yes, ndiyo. Hata alama moja.
Ya, na ukiangalia mpaka hivi sasa wana alama 4 wakiwa nyuma ya kinara mwenye alama 7.
Ndiyo, very sure. Kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwa mchezo huu Young African wanakwenda kuwa na hamasa zaidi endapo wakiweza kugawana alama, akipata alama 3 hapa nyumbani inakwenda kumpa alama 7.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wataendelea kubaki wakiwa sawa, wote wawili wakiwa na alama 7.
Okay. Sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa minajili hiyo naiona nafasi ya Yanga kuweza kupata alama 3 katika mchezo huu, na pia ninaona nafasi ya Yanga kuweza kufuzu kutokana na matokeo ambayo watakayopata siku ya leo dhidi ya Al Ahly.
Ndiyo.
Naamini hivyo.
Bana, dakika chache ndizo ambazo zimesalia kushuhudia mbungi ya kibabe kweli kweli, Young Africans wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar dhidi ya Al Ahly kutokea pale Cairo, Misri. Ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo wa kisasi. Wana Yanga wanakuambia wanautaka kweli kweli mchezo huu. Wana Yanga pia wanakuambia point tatu muhimu leo zinabaki kwenye ardhi ya Tanzania. Yanga pia wanakuambia wanakwenda hatua ya robo finali. Ujumbe ni muhimu kweli kweli, unaweza kudrop comment yako hapo chini ukatuambia namna ambavyo unawafahamu Young Africans, namna ambavyo unafahamu Al Ahly, nani kuondoka na alama tatu. Young Africans atakubali msimu huu kuziachia alama sita, yani home and away, ama Young Africans atakubali wagawane tatu kwako tatu kwangu, alafu maisha mengine yaendelee. Mimi binafsi nawapa Young Africans nawapa Young Africans wanapata ushindi. Ikumbukwe bwana, Yanga ikishinda Tanzania pia imeshinda. Nafikiri ni wakati sasa mzuri wa kutazama Mwalimu Pedro Steven Mapunda, mtazamo wako ni kikosi kipi ambacho kinaweza pia kumletea matokeo chanya kwenye mchezo mgumu kweli kweli, mchezo wa kimahesabu huu?
Mimi nikiangalia kwa upande wa Young African kulingana na kikosi ambacho kipo kwa sasa na aina ya maingizo ya wachezaji wapya, naona kabisa mwalimu akiwa anakwenda kuweka mtego ambao aliuweka akiwa away, ila kuna switch kidogo anaweza akaifanya.
Yes, ndio. Sawa sawa.
Nikiamini kwamba kwa upande wa golini ataanza na Djigui Diarra, lakini namba 2 huenda Yao Attohoula Kouassi akawa yuko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kucheza, kwa sababu tunaona alipewa dakika 18 katika mchezo wa kwanza na tuliona kile ambacho aliweza kukionyesha na ameanza kurudi, na hata mchezo wa mwisho wa ligi kuu hakupata nafasi ya kucheza, nafikiri kwa ajili ya kuweza kumtengenezea namna ya kuwa fiti zaidi.
Djigui Diarra, okay. Alicheza vizuri. Very sure. Very sure. Ndio. Okay.
Lakini upande wa namba 3 ninaiona nafasi ya Chadrack Isaka Boka akiwa anaanza, kwa maana ya kwamba anaweza akakupa energy zaidi wakati wanashambulia, akaweza akakusaidia zaidi.
Sawa. Kabisa. Kabisa.
Pale 4 na 5 Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job nafikiri wanaweza wakasimama vyema kabisa.
Okay.
Eneo la katikati anaweza akasimama Mohamed Damaro, lakini pia anaweza akasimama na Duke Abuya, wakawa wanacheza double pivot pale.
Yes. Okay.
Alafu pale juu yake sasa Mabadiliko yanakuwa kidogo yanakuja kwa maana kwamba Pacome Peodoh Zouzoua alianza nje, ataanza mechi hii.
Yeah.
Pacome Peodoh Zouzoua akiwemo pamoja na Allan Okello, akiwemo pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Okay. Yes. Sawa.
Hawa watakuwa wanakaa nyuma kuweza kumsaidia Laurindo Aurelio Depu.
Depu.
Hawa ndio nafikiri mwalimu akiingia na kikosi hiki kuna kwa hakuna sababu ya utatoa utoe afu asitoe.
Yeah.
Lazima tu anaweza akatoa
Hiyo Ahli atake atatoa, asitake atatoa. Hiyo anatafutwa mpaka kwenye nguo za ndani umeweka nini?
kabisa kabisa. Yes, of course. Ingawaje ukiangalia Al Ahly wana wachezaji hatari na wana wachezaji wa kuchungwa zaidi.
Ndio. Very sure. Kabisa.
Kwa mfano ukimwangalia kama Mahmoud Trezeguet ni mchezaji ambaye ndio hatari zaidi kwenye safu ya ushambuliaji wa Al Ahly, kwa sababu kwenye hatua hii ya makundi amecheza mechi tatu mpaka hivi sasa, ameweza kufunga magoli 4.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Yes, yeah. Ndio.
Umenielewa vizuri? Nafikiri ndio mfungaji kinara mpaka hivi sasa kwenye CAF Champions League.
Ndio. Okay. Sawa.
Na akiwa katika magoli 4, magoli mawili wamemzawadia Yanga wenyewe. Kwa hiyo ina maana Yanga wana kazi ya kufanya. Mtu ambaye kwa sasa anaonekana kuwa top scorer, faida ya magoli mengi aliyepata akiwa na Young African.
Yes.
Alifunga goli dhidi ya goli moja katika magoli 4 ambayo alimfunga JS Kabylie mchezo wa kwanza, aliweza kupata goli, lakini pia aliweza kupata goli dhidi ya FAR Rabat 1-1, ni Trezeguet aliweza kufunga goli, lakini pia alipata magoli mawili dhidi ya Young African.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye amefanikiwa kuwafunga wote wanaoshiriki kwenye kundi hili moja.
Moja.
Amepata goli kwa JS Kabylie, amepata goli kwa FAR Rabat, amepata goli kwa Young African.
Sawa.
Kwa kiwango chake cha ufanisi kwenye kufunga goli kila anapokutana na mpinzani ni 100%. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwa sababu ameweza kuwafunga wote ambao wanapambana nao. Lakini pia ukiangalia katika magoli 4 ambayo ameshafunga mpaka hivi sasa kwenye hatua hii ya makundi, ukija kuangalia kwenye kiwango chake cha ufanisi amevuka 100%.
Ndio. Sawa.
Ukipiga mahesabu hapo ni kama ana 133.3333 to the infinity.
Infinity, yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni mtu ambaye hata aina ya ufungaji wake umevuka 100% kwa sababu ameenda beyond na malengo. Amecheza mechi tatu, amefunga magoli 4.
Okay. Mabao 4.
Umeelewa vizuri? Yaani katoa na nyongeza ya goli moja katika wastani wa mechi tatu.
Ndio. Sawa.
Lakini ukija kuangalia katika safu ya Young African, mchezaji ambaye wa kuchungwa zaidi kwenye safu ya ushambuliaji tutasema Prince Dube, si ndio?
Ndio.
Prince Dube amecheza mechi tatu, katika mechi tatu ameweza kufunga goli hili moja peke yake.
Moja.
Sio, umeelewa vizuri hapo?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba Prince Dube kiwango chake cha ufanisi kwa mechi hizo tatu zote ana 33.3333 to the infinity.
33.333 infinity.
Sio, umeelewa vizuri?
Yes.
Ukiround off maana yake ana 33% za ufanisi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba hajafika hata 50% ya ufanisi katika mechi zote alizocheza. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye amewahi kushiriki kwenye michezo hizo tatu, lakini amekuwa threat kwenye mechi moja tu.
Yeah.
Aliweza kuwaadhibu nani? FAR Rabat. Alipata nafasi dhidi ya JS Kabylie ya kuweza kufanya chochote, umeelewa vizuri.
Ndio.
Pia kwa Al Ahly pia alipata nafasi pia, ingawa aliingia sabu hakufanya kitu.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande wa Yanga kwenye safu ya ushambuliaji kidogo kuna kitu cha kusuasua. Ameongezeka mwingine ambaye ni nani? Laurindo Depu.
Laurindo Depu.
Ukimwangalia Laurindo Depu naye pia amekuja katika dirisha dogo, amecheza mechi moja tu ya klabu bingwa na dhidi ya mpinzani wake ambaye anakwenda kucheza naye Amaan Complex hajapata goli. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa ana 0%. Amecheza mechi moja hajafunga goli.
Goli.
Umeelewa vizuri? Ila sasa inakuwa ngumu kumlinganisha na Trezeguet kwa sababu Trezeguet amepata nafasi zaidi ya moja kwenye mechi.
Yes. Moja.
Yeye amecheza mechi moja na hajapata goli.
Hajapata, yes.
Inawezekana akaja ku level scoreboard katika mechi zinazoendelea. Inawezekana akapata goli mbili mechi moja, zile mechi zingine akapata magoli mawili, inaweza kushangaa akamzidi hata Trezeguet.
Okay.
Lakini mpaka hivi sasa ukiangalia yeye bado ana 0%. Lakini ukiangalia kwenye ligi amepata nafasi, amecheza mechi mbili.
Yes.
Katika mechi mbili ambazo amezicheza ameweza kufunga magoli mangapi? Magoli matatu na ameweza kuassist moja.
Matatu.
Kwa hiyo ukiangalia katika mwenendo wake, ukichukua mechi tatu za ligi ukijumlisha na mechi moja ya klabu bingwa unapata mechi nne. Katika mechi nne ameweza kufunga Goli 3.
Goli 3.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na kuasisti 1.
Moja.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukimchukua katika ujumla huu kwamba ni mfungaji, ina maana kwamba unapata asilimia za ufanisi karibu asilimia 85.
85, yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa staili hiyo, kwa upande wa Young African kwenye eneo zima la kushambulia wana kila sababu ya kuweza kuongeza ufanisi ili kuweza kuwa na hatari zaidi ukilinganisha na mpinzani ambaye anaenda kukutana naye kwamba tayari kwenye kufunga yuko vizuri zaidi, na ndio mtu ambaye mpaka sasa kwenye hatua hii ya makundi ndio mtu ambaye amefunga magoli mengi kuliko mtu yoyote.
Yeah.
Kumbuka ana magoli 4 alimfunga JS Kabylie, ana goli 1 alimfunga FAR Rabat 5, ana magoli 2 kamfunga Yanga 7.
Sawa. Yes, ana magoli mawili pia amefunga Young Africans.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Ameruhusu magoli 2. Goal difference ana goli ngapi? Ana goli 5.
Ana goli 5.
Hakuna mtu yoyote ambaye amefikisha goli 5. Kwa hiyo Yanga wanaenda kukutana na mpinzani ambaye yuko vizuri na ana hatari kwenye kufunga.
Ndio.
Lakini yani kitu ambacho Yanga wanapata kabisa kwamba aueni kama wanaweza kupata matokeo kwamba ni mtu ambaye anaruhusu pia yeye kufungwa. Yaani yeye mwenyewe pia anaruhusu kufungwa.
Kabisa. Anaruhusu wavu wake kutikiswa. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na kitu kingine ukija kuangalia kwenye kulevel mezania, Yanga ameruhusu goli 2 za kufungwa na yeye Al Ahly ameruhusu goli 2 za kufungwa. Al Ahly anapata faida kwa Yanga na magoli mengi, wakati huo Yanga ana negative 1.
Moja.
Maana yake kwamba anadaiwa goli, yani ana pointi 4 wakati huo akiwa na hasi 1.
Moja. Okay.
Wakati huo mwenzake ana alama 7 akiwa na positive 5. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga anaenda kukutana na mpinzani ambaye yuko vizuri kinamba, yuko vizuri katika ufanisi, yuko vizuri katika eneo pia la kujilinda.
Yeah.
Katika mechi zote ambazo amezicheza mechi 3, ameruhusu goli 2 peke yake. Wakati Yanga naye pia katika mechi zote ameruhusu goli 2 peke yake.
Goli 2, yeah.
Ila tofauti ya Yanga hizo goli 2 karuhusu kwenye mechi, wakati mwenzake karuhusu mechi 2 tofauti.
Moja.
Kwa hiyo mimi naamini Yanga wakiingia katika mpango wa kuweza kujilinda vizuri na kuweza kushambulia kwa mipango, inawezekana kabisa wakapata goli.
Yeah.
Kwa mfano kama Imamu Ashur, ni taarifa njema kwa upande wa Young African, hajasafiri na timu kabisa. Tafsiri yake ni kwamba hatakuwepo kwenye kiwanja. Kwa hiyo hii pia itakuwa ni sehemu ambayo Yanga wanaweza kaitumia vizuri kama sehemu ya wao kuweza kuwaadhibu National Ahly.
Okay. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Lakini yote katika yote, tunaitakia kila la heri Young African kuelekea mchezo huu ambao unaendelea hivi punde. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanaweza kupata matokeo.
Yote kwa yote tunawatakia kila la heri Young Africans wawakilishi kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, timu ambayo haijaruhusu kupoteza bwana alama tatu iwe nyumbani wala ugenini. Young Africans anasaka kweli kweli alama tatu tena dhidi ya Ahly. Mimi naiombea Young Africans ishinde. Steven Mapunda hivyo hivyo, hata Anko Vyuma pia anaiombea Young Africans ishinde. Kwa nini? Hapa bwana tunaweka zile itikadi zetu za Mtibwa Sugar, Azam FC, Simba, sijui Azam, hapa bwana Simba inapocheza tunaiombea kwa sababu inapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Yanga hivyo hivyo pia tunaiombea kwa sababu inapeperusha bendera ya Tanzania. Yanga ikishinda, Tanzania pia inafurahia kwa sababu Tanzania itakuwa imeshinda. Hivyo hivyo kwa Azam FC, bila kusahau bwana kwa Singida Black Stars. Shime kwa Yanga Africans. Yanga ikishinda, Tanzania imeshinda. Bwana Steven Mapunda, kwa kumalizia, mwalimu Pedro Goncalves aifanye nini Young Africans yake ili kuhakikisha inakwenda kupata matokeo hasa ya ushindi na sio kuondoka na fedheha kwenye mchezo huo baada ya kutamatika?
Tafsiri ya haraka ni kwamba Young African kama atashindwa kuweza kuondoka na alama 3, basi hakikisha anaondoka na alama 1, kwa sababu hiyo pia itakuwa kwake na faida kubwa, kwa maana kwamba wapinzani wake mpaka hivi sasa wote wana alama mbili mbili.
Yes. Alama moja, okay. Sawa. Mbili mbili.
Kwa hiyo ina maana mmoja wapo akimbabua mwenzake anapata alama 5.
Anakuwa na alama 5, yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wao wakitoka suluhu maana yake kwamba anabaki na 3. Yeye akipata alama 1 maana yake anakuwa na alama 5. Umeelewa vizuri? Kwa bado anakuwa na faida. Alafu pia yeye pia ana deni la kwenda kuwalipa wao. Yaani yeye anakuwa na alama 5 juu yao, wakati huo pia ana kibarua cha kwenda kukutana naye huyo. Ili mimi niweze kukubiti wewe, niweze kupita, lazima nikubiti wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba Young African kama atashindwa kupata alama 3, basi inatakiwa aweze kuisaka alama 1, kwa sababu hiyo alama 1 itakuwa na doti nzuri zaidi kwa upande wake.
Nikuzuie. Yeah.
Wakati huo yeyote kati ya wale waliokuwa chini yake akiweza kumfunga mwenzake akiwa na alama 5, umeelewa vizuri? Ina maana kwamba yeye tayari anajua wewe una alama 5, lakini wewe una deni na mimi.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Wakati huo FAR Rabat kama atapata alama 5, nitakwenda kutafuta alama 1 huko huko kwako.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na kama ikiwa akienda kutafuta alama moja kwake, ina maana kwamba yeye atapata faida kwa sababu FAR Rabat akiwa hapa alifungwa. Kwa hiyo hata wakija kule wakitafuta alama wote wakiwa na alama 6, ina maana kwamba Yanga ana faida kwamba nilipokutana na wewe nilifanyaje?
Yeah.
Nilikufunga.
Nilikufunga.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Wakati huo pia kama ikitokea JS Kabylie ameweza kupata alama sawa sawa na Young African.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Yanga tayari kashacheza na JS Kabylie kwake hajapata goli. Si umeelewa vizuri? Kwa akija huku Yanga naye akapata naye suluhu.
Mm. Akichanga vizuri karata zake.
Akitoka naye suluhu, umeelewa, wata tie point, lakini pia Yanga ana faida ya kuwa na magoli machache ya kufungwa kuliko JS Kabylie.
Mm.
Si unaelewa vizuri mahesabu yalivyokaa?
Uzuri mno na kupata Mapunda.
Kwa hiyo yani Yanga yeye anachotakiwa kukaa ni kuhakikisha kwamba katika mchezo huu ambao anakwenda kucheza na Al Ahly, kama anashindwa kuondoka na alama 3, basi aitafute alama moja kwa udi na uvumba, lakini pia ahakikishe kwamba asiruhusu zaidi kufungana magoli mengi, yani isiwe draw ya 2-2, sijui 1-1, hata ikiwa draw ya kutokufungana kwa Young African hiyo ni nzuri zaidi, kwa sababu tayari atakuwa shaaga mimi na Al Ahly kushindana na wewe imeshindikana.
Yeah. Yes.
Wewe umechukua alama kwako, kwangu umekuja tumegawana alama, lakini mimi naye tutashindana popote. Ila wale waliokuwa chini yangu mimi ni halali yangu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho Goncalves anatakiwa aingie katika mchezo huo na katika mpango huo. Naamini kwa mpango huo Yanga akienda nao vizuri, hatua inayofuata ni nyeupe kwa upande wake.
Haya, bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Shime kwa wananchi, shime kwa Young Africans, mashabiki pia. Ni jukumu lenu pia kuhakikisha kwamba mnaipa morali timu hii ili kuweza kupeperusha vyema bendera ya taifa hili la Tanzania. Wakati tunaendelea kuzungumza hapa bwana, ilikuwa pia na kamatwa shati kweli kweli na Bati Quality, kampuni bora hii ya Kitanzania. Inazalisha, inasambaza pia bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bati unanunua Dar es Salaam, unasafirishiwa popote unapopataka kwenda mwenyewe. Lakini zawadi za mwanzoni mwa mwaka zipo kibao, usipitwe na zawadi hizi kutoka Bati Quality bwana, kwa sababu tunakwambia Bati Quality hatuhitaji pesa, tunataka sifa. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa na hapa Steven Mapunda. Nikupongeze pia kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Tosha kusema wailalika masalam.